Kwa ujumla nitasema kuna faida. Kwa ujumla, kwa ukiona umati wa wagonjwa, kwa sababu mgonjwa akifika kwa daktari mapema na ile tatizo lake labainika, itakuwa rahisi kuitibu, na hiyo ndio itaongeza ile satisfaction ya mgonjwa.
Okay.
Atajifikiria kidogo, roho itakuwa hafifu zaidi, kwa sababu ugonjwa ulipatikana na si mgumu sana kutreat matibabu kwa ile wakati wake.
Na pia ameweza kupata matibabu.
Akingojea basi vile ulisema, daktari atasema sasa wewe umekaa miaka hii yote, sasa imeenea sana, sasa itakuwa matibabu ni magumu, hatutapata matokeo ambayo tunayataka. Hiyo italeta anxiety na depression kwa mgonjwa.
Okay.
Lakini pia ndio nikasema kwa ujumla jibu ni kwamba mtu atafaidika kuenda kwa daktari mapema kuliko kuchelewa. Lakini pia kwa upande ule mwingine kutakuwa na uchache wa wagonjwa ambao watakerwa. Kwa sababu ukienda kwa daktari, daktari ataanza kusema oh, basi hii inaweza kuwa hiyo, hii inaweza kuwa hiyo, hii inaweza kuwa hiyo. Haya, nenda kafanye mapimo hiyo, nenda kafanye mapimo hiyo. Na mapimo pia ina gharimu pesa.
Kweli.
Na mgonjwa si mapimo yote mgonjwa ataweza kuafford.
Kuafford ya
Sasa atasema daktari ameniambia niende nikajipime hiyo, nikajipime hiyo, nikajipime, sina mapeni.
kapime hizi pesa.
Sasa ile inaanza kumsumbua.
Kweli.
Ilhali kama angalikuwa na ile mapeni, angalienda kupimwa, kama ni picha ya kifua au picha ya matiti au picha ya yoyote, angalifanyiwa na inajulikana, basi ni safi kabisa, hakuna shida, unaweza kumcomfort.
Hauna kitu.
So ni double edged sword, eh?
Yeah.
Kuna wagonjwa wachache ambao itawafanya kisaikolojia wasumbuke zaidi kwa kuenda kwa daktari mapema. Lakini kwa ujumla nasaha yangu itakuwa ni kwamba usichelewe kuenda kwa daktari, kwa sababu kama ule ugonjwa serious uko
Okay. Au utaondoka.
hautaondoka, hautatembea kwa mwili wako, hautatoka kienyewe.
Okay. Kwa hivyo ni kuwa watu waweze kufika katika kutafuta huduma za afya kwa wakati.
Kwa wakati ni muhimu sana.
Na kama ulivyosema ni hizo senti ndio inakuwa mtihani.
Senti ni mtihani, na hiyo ndio sababu nyingine wagonjwa ambao wanakosa kurudi kwa madaktari wao. Daktari ameagiza mapimo chungu nzima,
Kweli.
mgonjwa hajaweza kuafford. Sasa asema ndio daktari aliniambia baada ya wiki moja niende nikamwone, lakini sasa mapimo sina.
Nirudi. Taenda kufanya nini?
Hapo nitaenda kufanya nini? Hapo nasaha yangu ingalikuwa ni namna hiyo, hata kama mapimo hayajafanywa, hata kama maagizo ya daktari hujayafuata, ni bora kwenda kumweleza daktari, sikiza, uliniambia nipime hiyo, lakini sikuweza.